Umesikia? Umesikia? Ukitaka kumuona mchawi, umeona hapa? Hii shikeri ya bayadha hii, na hii ni khatamu ya bayadha. Hii ni khatamu ya bayadha. Sasa kimfano nyumbani kwako unahitaji kumjua ni nani anakuja nyumbani kwako kukufanyia vitimbi, ni mchawi au mwanga, kwa sababu kuna mchawi na mwanga. Na ni nani? Ni ndugu yako au jirani yako? Sasa hii shikeri ya bayadha unaiandika hivyo hivyo, nge chake mpendwa, unaiandika hivi nilivyoandika mimi, 2 2 1 2, kisha unaandika jim, unaandika na hii khatamu yake. Kwa hivyo nani utakayemuona hapo? Ataonekana mchawi, lakini huyo mchawi atakayeonekana atakuwa ni jirani yako. Kama kuna jirani yako anakuja kukufanyia vitimbi, ima wewe au watoto wako, utamuona, lakini atakayeonekana hapo ni mchawi wa kike, si wa kiume. Ninaeleweka vizuri? Yaani huyo mwanga atakayeonekana hapo ni mwanga wa kike, si wa kiume. Kama ni ndugu yako, basi hapo utamuona ndugu yako wa kike, si wa kiume. Hiyo live nakwambieni. Watakiwa uandike hivyo. Unaandika kwenye nini? Unaandika katika paji lako la uso. Hapa katika komwe hapa. Sawa? Komwe lako ili katika komwe ndio unaandika na kalamu. Lakini kalamu unaotumia kuiandika hapo, andika kalamu ya bluu. Andika hivyo hivyo, chukua kioo chako, kaa andika vizuri. Lakini saa ngapi unaandika? Siku yoyote, muda wote, saa 6 usiku andika hivyo. Niko hapa Kitonga. Niko hapa katika YouTube. Niambie, baada ya kuandika wewe katika paji lako la uso, watoto wako hawalali, wanasumbuliwa, wanapata tabu, wanaweweseka, nyumba inatembelewa. Nani unataka kumuona? Utamuona. Sasa mimi huko tena ukimuona, sijasema baada ya kumuona umfuate asubuhi nyumbani kwake, uende ukampige mapanga, sio uende ukamtupie mawe, sio uende aga. Mimi ukilifanya hilo jambo ni dhima yako. Mimi nitaka nikuonyeshe tu mbaya wako anayekuja nyumbani kuja kumchezea mtoto wako au kuja kukuchezea wewe na familia yako, kwa sababu mchawi anapoingia ndani manake anasababisha hata riski zako zinakuwa nini? Ngumu. Riski inaanzia ndani kwanza, kisha ndio inatokea nje. Hii shikeri unaiona hapa ni shikeri moja tu, iandike katika paji la uso, fanya kurudia siku 3. Wallahi nakwambia niko hapo, utakuja kumuona mchawi kama ni mama yako, lakini atakayeonekana ni mwanamke, atakayeonekana ni jirani yako, lakini ni mwanamke. Utamuona live jinsi anavyofanya, anavyotua, anavyoyafanya yote. Sasa kuna mwingine anaweza akamuona akiwa amelala na mwingine anaweza akamuona akiwa hivi dhahiri. Ukitoka usiku unamkutana naye saa 6 ya usiku, siku yoyote itakapofika saa 6 ya usiku, chukua makapeni yako, chukua kioo chako, sawa ndugu yangu, andika hiyo shikeri. Ukishaandika andika neno hatamu yako kwenye paji la uso, sema naandika hii shikeri, nataka nimuone mwanga anaingia hapa nyumbani kwangu ni nani, ili niweze kufanyaje, ili niweze kupambana naye baadaye, kwa sababu ukimwacha sana baadaye anakuja kuwa ni mtihani kwa kweli. Kwa hiyo mimi nimekupeni faida hiyo, sawa? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.